Sihitaji jumba kubwa duniani, kule Yerusalem jumba langu lapendeza. Hakuna gari kutembelea Kanani, mabawa yatosha kuzungukia mbinguni.
Na nikinanishangaza ni kwamba wewe ni yule ambaye ulikuwa unaacha fee ukitoka, kumaanisha hali nyumbani haikuwa nzuri. Labda hali ya nyumbani ilikuwa vipi?
Hali nyumbani niseme haikuwa nzuri, kwa maana wazazi wangu hawakuwa wanajiweza, hawakuwa na kazi yoyote, ni ile kulima na kupata at least.
Welcome to West TV, the best, best vibe. We give you all hits, the amazing shows with MC Wessy to taste your treasure. Stay tuned, siku zote.
Hello ladies and gentlemen, mambo vipi? How are you doing? I go by the name MC Wessy and of course I'm the Test to Treasure. This is Wessy TV. Yani leo hii unashangaa leo tuko wapi? Sehemu nilipo hapa ni sehemu ambayo ipo kaunti nne ambazo ziko hapa. Hapa juu Bomet County, upande wa juu Narok County, upande wa hapa Nyamira County, upande wa juu pale kunaitwa Kisii County. County nne ambapo nilipo hapa nikiwa nimemtembelea jamaa wangu hapa anajulikana kama Jay Mwema, and of course we were doing something is coming good. Something good is coming guys. Eh? Tungependa kuzungumzia sana sana sana, lakini tukaona ni vyema tuweze kupiga story kabisa kabisa. I say. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo fresh kabisa, niko sawa kabisa.
Uko sawa? Labda kwa wale ambao hawakufahamu, labda jina lako nani?
Mimi kwa majina naitwa Jay Mwema, ni mwimbaji wa country gospel.
Country gospel music, eh?
Yes.
Nzuri sana, kubwa sana hiyo. Mimi nimeanza kukufuatilia na kukujua zaidi 2024 ndio nimekuja kukugundua kwamba wewe unaimba na country music zako ni hatari sana. By the way, unajuanga hivyo nyimbo zako hatari sana.
Kidogo labda vile umesema.
Alafu ni jamaa fulani humble kabisa, jamaa ambaye hana mambo mengi kabisa kweli kweli. Lakini nimekuja kujua kwamba hapa ndio nyumbani.
Yeah, hapa ndio nyumbani. Yeah.
Hapa kunaitwaje lakini?
Hapa ni sehemu ambayo inaitwa Ikorongo. Ikorongo iko Kisii County, lakini tuko karibu na Bomet County, Narok County, Nyamira. So hizo ni kaunti nne ambazo zimepakana.
Oho, kaunti nne zimepakana pale, mambo yanakuwa mazuri na hapa ndio nyumbani.
Yeah.
Labda kwa mara ya kwanza najua kwamba unaingia hapa kwenye Wessy TV na and of course this Fahamu Langu ambayo bila shaka nimeona ni vyema tuweze kuzungumza kidogo.
Asante.
Labda wewe maisha yako imekuwa namna gani hata tukakuja mimi mwenyewe nikaja kukutambua, manake mimi nimekufahamu na maybe wale wachache ambao wanakufahamu, lakini najua kwamba wengi wataanza kukufahamu kuanzia leo hii. Labda maisha yako yamekuwa namna gani hapa nyumbani? Labda maisha yako ulisoma shule gani, hivyo hivyo.
Okay, kwanza kabisa niseme kuwa maisha yangu nimekulia hapa nyumbani, mahali ambapo nimezaliwa na kulelewa katika kijiji cha Ikorongo. Nimesoma katika shule ya msingi ambayo inaitwa Bokebarori Primary School, then nikaenda Raitigo Rietago Primary School.
Aha.
Kutoka hapo nikashift kwenda high school ambayo inaitwa Menyenya SDA High School, then nikaenda Bongonta Secondary School High School, nikamalizia shule ambayo inaitwa Amabuko Secondary School. Yeah.
Okay, zote hizo zikiwa ni Kisii County.
Kuna zingine ziko Kisii, sasa kama Bokebarori iko Kisii County, Raitigo Primary School iko Nyamira County, Menyenya iko Nyamira County na Amabuko iko Kisii County.
Labda mbona ulikuwa unazurura mashule hivi, yani hapa na pale, hapa na pale, what was wrong?
Kidogo kutoka primary school ilikuwa ni kawaida kubadilisha shule, but nikifika high school nilianzia Menyenya Then nikaenda Bongonta, nikaenda Amabuko, nikamalizia Amabuko. Hapo kulikuwa na changamoto ya maneno karo ya shule. School fees ilikuwa ni changamoto pale Menyenya, ikabidi nikatoka huko nikaenda ya ikabidi nikatoka nikaenda Bongonta, nikaepa, ikafika form 3 hapo nikaenda Amabuko, nikatoboa.
Yaani unaepa na wachia fee. Tena ukakaa fee kaongeza, ukaepa. Waliwahi kutafuta wewe bana, uko na deni yetu.
Hawakunitafuta. Walikuwa wazuri.
Cha muhimu ulikuwa utafute masomo.
Ya, masomo ndio ilikuwa ya muhimu.
Labda pale nyumbani wewe ni wangapi? Pale nyumbani ulikuwa wangapi? Labda sasa hivi wewe ni wangapi nyumbani?
Mimi ni mtoto wa tano, na tuko wanaume pekee kwetu.
Wanaume wangapi?
Wanaume tano, mimi ni mtoto wa mwisho, ya last born.
Wewe ni last born. Oh, kwa hivyo kuna last born, last born ndani ya
Yeah.
Lakini kitu hapo kimenifurahisha hapo na kinanishangaza ni kwamba wewe ni yule ambaye ulikuwa unaacha fee ukitoka. Kumaanisha hali nyumbani haikuwa nzuri. Labda hali ya nyumbani ilikuwa vipi?
Hali nyumbani niseme haikuwa nzuri kwa maana wazazi wangu hawakuwa wanajiweza, hawakuwa na kazi yoyote, ni ile kulima na kupata at least lishe tu, ambapo hawangeweza ku raise school fees ambayo ingetuwezesha kusoma vizuri bila kuhamahama shule.
Kwa hivyo ilikuwa ni kujaribu tu.
Yeah, kujaribu tu. Ilikuwa changamoto, na sisi kwa sababu tulikuwa tunataka kujituma tupate masomo, ikabidi sasa tuende, tukienda tunatoka hapa tukiruka hapa tukienda huku mpaka mwishowe tukapata tumemaliza shule.
Sasa hivi wewe profession yako ni gani baada ya kumaliza high school pale ulikuja kujiunga na chuo kikuu, college ama vipi? Like sasa hivi wewe ni nani labda baada ya kusoma na hizo changamoto zote, how you now, like now sasa hivi wewe watu wanakutambua kama nani?
Asante kwa kuuliza hilo. Baada ya changamoto hizo zote, Mungu aliweza kutuwezesha tukapita kutoka shule ya upili tukaenda chuo kikuu ambapo niliweza kufanikiwa kujiunga na kosi ambayo ni ya nursing. So saa hii mimi ni professional nurse.
Wewe ni professional nurse.
Yeah, mimi ni nurse. Lakini wengi wananiita kama daktari huku kijijini.
Tofauti ya daktari na nurse watu mnafaa kujua. Tofauti ya nurse na daktari.
Yeah.
So sasa hivi wewe ni nurse na unawatumikia watu wa eneo hili. Hasa by the way nimekuja kugundua kwamba wewe unatoka katika eneo hili.
Yeah.
Ukija pale mjini huwa tunazungumza, tunapiga show pale, uimbaji ni nini, bila kutambua watu kutoka katika sehemu gani.
Yeah.
Right? Wakati ulikuwa na grow sasa pale, wakati una grow maybe wewe ulikuwa unajua kwamba wewe unaweza ukaimba, like ulikuwa una feel kwamba uimbaji uko ndani yako ama ilikuwa namna gani?
Wakati nilikuwa high school, hapo ndipo niliweza kugundua kuwa niko na uwezo wa kutunga nyimbo, lakini sasa na kuimba, lakini singepata pesa ya kuenda kuwezesha hii maneno ifanyike.
Okay, kwa hivyo shida ni process ile ya kuanza sasa uimbaji.
Yeah. Yeah.
Ulianza mwaka gani ili kuimba wewe mwenyewe na wimbo wa kwanza uliotoa lini?
Wimbo wa kwanza nimeutoa baada ya mimi kumaliza chuo kikuu na nimefanya kazi kwa muda wa miaka 4 hivi. So nimekuja kuanza kuimba mwaka wa 2023.
2023 pale ndio ulianza uimbaji wako. Labda hali ilikuwa, watu walikupokea namna gani kijiji, nyumbani, watu walikupokea vipi, marafiki zako wakati unatoa wimbo wa kwanza, how was it?
Kidogo walifurahia kuwa walinitia moyo, wakaniambia unaweza, kumbe uko na talent. Yeah, kumbe uko na talanta, wakaniambia unaweza.
Unaweza.
Yeah.
Hakuna ambaye alikwambia bro, hizi vitu nafanya, najua waimbaji ni wengi na hutafaulu?
Hapana. Hakuna. Siwezi sema.
By the way, you sing a very nice song actually, unaimba fiti sana na unafanya kazi nzuri sana katika uimbaji, sauti yako nzuri nakubali, na hata production yako ulipoanzia pale na sasa hivi isha improve, kumaanisha kuna kitu hiki ambacho nakipata.
Asante.
Ni kitu gani hiki ambacho unaona kwamba kinaendelea kuchange katika music yako?
Hapo naweza sema kuwa ni kujituma tu.
Ni kujituma tu, ni kujituma na kutaka kubadilisha ile taste.
Yeah. Yes. Ni hivyo.
Right. Country music imekuwa ikishika sana.
Sasa hivi as we speak, country music imeshika sana. Maybe what is it that you want to bring which is unique apart from other country musicians ambao tuko nao hapa mjini Kisii, hasa Kisii na Kenya?
Mi naweza sema kuwa naweza taka kuleta taste mpya ambayo kila mtu ama ambayo watu hawajaisikia, ambayo kila mtu akisikia anaweza furahia.
Okay. Anaweza furahia.
Yeah.
Okay.
Yes.
So the country music kitambo tulikuwa tunajua ni ya watu wa pale nje, but tunawashukuru sana maanake mliileta katika lugha ya Ekegusii na Kiswahili. Sasa tunaielewa vizuri na tunaipata vizuri. Watu wangu, watu pale wa Wessy TV, bila shaka naomba tu kwamba mkimbie pale YouTube Jay Mwema, follow him pale, atupe uweze kupata nyimbo zake pale jinsi ambavyo zinavyokwenda. We are coming back after break. Tunakuja after break kidogo tu, tunarejea after break, alafu tuweze kujua, tusikie sauti yake inasonga namna gani, alafu tuweze kujua labda anatupangia yapi mwaka huu na miaka ijayo, alafu pia tunaweza tukajua baadaye kwamba je, Jay Mwema na mtu coming back after break. Yes, welcome back watu wa Wessy TV, and of course I want to tell you kwamba this is a channel that you're gonna enjoy. This is a channel ambayo kwa kweli inakupa uhondo kweli kweli. Ukitaka mambo na live streaming, bila shaka unaileta hapa kwenye Wessy TV. Napiga namba ya simu ambayo iko hapo. Ukitaka mambo na video, yani video shooting, kama wewe mwimbaji kama Jay Mwema hapa, bila shaka unatafuta hapa sisi kama Wessy TV. Na bila shaka ukihitaji MC Wessy, I'm here. Yani courtesy of Wessy TV na timu yote ya Wessy TV nafika pale, ninafanya kazi nzuri, picha nzuri nzuri. Bila shaka piga namba ya simu ambayo iko hapo chini, na ukitaka advert yoyote, namba hiyo ukiipiga pia utapata huduma zetu bila shaka. Jay Mwema, labda Jay Mwema, watu wanataka kusikia sauti yako sasa vizuri, waisikie ule wimbo.
Yes.
Sijui utatuimbia wimbo gani, wimbo fulani ambao tuimbie wimbo ambao utatoka wimbo ambao utatoka tuseme kesho ama kesho kutwa, wimbo gani ule ambao utatuimbia hapa? Unaujua ule wimbo? Yeah, tupe.
Okay. Sitaji jumba kubwa duniani, kule Yerusalem jumba langu lapendeza. Hakuna gari kutembelea Kanani, mabawa yatosha kuzungukia mbinguni.
I say, unajua country music lazima uilete kibase hivi, hata kama una bass. Na make sure bass inatoka vizuri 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 vizuri, si ndio hivyo?
Ni hivyo. Yeah.
Labda nani ambaye amekuwa ndio mentor wako katika shughuli hii ya country music, maybe international, maloko, nani yule ambaye ukiangalia unasema kwamba maybe Mungu anisaidie, this is my mentor?
Okay, mentor wangu ambaye ninamfuatilia sana, ambaye ni role model, anaitwa Marvin Maro.
Okay.
Yeah, yeye ndio nafuatilia nyimbo zake sana sana. Yes.
Nyimbo zake sana. Watu wengi hapa they do more of cover songs. Maybe do you do cover songs or just compose your songs?
I do cover songs and mostly I do
You compose. You do compose your own composition.
my own composition. Yeah.
Kwa hivyo wewe Mungu amekubariki na pia kutengeza nyimbo.
Yeah, mostly na compose nyimbo zangu.
Labda mtu akitaka kukuhitaji, anataka kuimba lakini hana uwezo wa kucompose, unaweza kumcomposia?
Yes, naweza. Yes.
Na umdirect vizuri jinsi ambavyo anaimba.
Yes.
Sasa unangoja like mi miaka ambayo kwenda mbele 2026 kwenda hapo mbele, what are we expecting from you?
Expect makubwa. Yeah, nyimbo kwa wingi na videos kwa wingi. Yes.
Okay.
Asante.
Vizuri sana. Labda tukikamilisha pale, kuna wale fans wako ambao labda wachache ambao wanakufahamu na wale ambao wataenda kukufahamu, labda unaweza ukawaambia nini? Alafu pia kuna ule kijana mahali, manake show hii sana sana inawachiwa na vijana, ama yule mama mahali ama yule baba mahali ambaye anajaribu ku give up na maisha, kama zile struggles ambazo ulimake na in life, labda unaweza ukamwambia nini huyo mama, neno moja tu la kutia moyo?
Okay, mi naweza sema kwa yeyote ambaye anataka kukufa moyo ama mwenye ako karibu kufa moyo, Asigive up. Asikufe moyo kwa maana chochote chaweza fanyika, chochote chawezekana kutendeka. Kwa maana Mungu naye hawezi wacha mwenye anamtegemea. So ni kuwa na bidii, kusukuma mpaka uone umepata chenye unakitaka kwa maisha.
Yaani ni kusukuma kabisa na kupambana.
Ni hivyo.
Kwa hivyo haijawa rahisi vile ambavyo unasema hivyo, haijawa rahisi.
Ni hivyo. Yes.
Okay. So watu wapate nyimbo zako wapi? Na vipi mtu akikuhitaji kwenye hafla vile kama matanga nini, unataka performance yako labda atakupata vipi?
Okay, nyimbo zangu nimeziweka pale YouTube. YouTube ndio nimejiita kama Jay Mwema, ambayo ni Jay Mwema. Na yeyote ambaye anaweza taka huduma zangu, labda kuimba, ni perform, anaweza nitafuta kwa nambari yangu ya simu ambayo ni 0795 583 709.
Okay.
Yes.
Namba hiyo mtazamaji iko hapo kwenye screen, bila shaka ukimhitaji mpigie. Finally. Jua hebu tuambia kama una mtu ama bado ama confirm to us.
Okay, mimi niko na mtu, nimeoa na niko na bibi mmoja na watoto wawili.
Una watoto wawili.
Yeah,
Labda anaitwaje huyo mke wako jamani?
mke wangu anaitwa Joyce Kwamboka na watoto wangu wawili, mmoja ni Nehema, mwingine ni Rehema.
Sasa umewatamka hivyo wanasikia vizuri sasa. Mambo sawa. Wewe msichana ambaye ulikuwa unajaribu kuangalia tu huyu mwanaume anaweza kwa huyu ashachukuliwa na mtu wake, wanaishi vizuri, hawajakosana.
Ni hivyo.
Kwa hivyo wewe unaamini familia, unaaminia ndoa vizuri sana.
Yeah, naamini familia. Yeah.
Okay.
Yes.
Nitakuja kukuita siku nyingine utuambie jinsi ya kwanza familia. Mtu kama mimi uniambie vile nitaanza familia.
Yeah.
Na mimi
Sawa. Hakuna shida.
Otherwise, thank you so much brother.
Nimeshukuru.
Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri unafanya na Mungu akuzidishie sana.
Asante.
Anything you want to say to the viewer?
Ningeomba tu mnisupport, kusubscribe na kuwatch hizo nyimbo zangu, kusupport kwa hizo video zangu.
Alright.
Yeah.
Vizuri sana mtazamaji, tumekuwa tukipiga shoot na ni shoot ingine hatari sana kata of Wessy TV. Something good is coming out guys. Make sure you follow him pale Jay Mwema YouTube all the way, and I want to tell you, you're gonna love it, I say. Nami hapa MC Wessy siku zote ni follow katika mitandao yangu yote ya kijamii pale TikTok kama MC Wessy KE na ile nyingine inaitwa MC Wessy, na bila shaka pale Facebook we are followers jamani, follow me guys pale Facebook itakuwa nzuri sana, mambo mazuri sana, na pia maeneo ya YouTube kama Wessy TV na pia MC Wessy, mambo yanakuwa mazuri tena sana. Kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine.